Sisi tupate mashine kubwa ambayo tukawekea kisima tupate maji na sisi tulie roho zetu. Hatuna maji kabisa, tuhangaika sana usiku na mchana hatulali, na wengine maji hawezi tena kuburura mbali. Kwa maana atulete tuna budi, hapana jengine, naomba isipokuwa hayo tu.
Ancho. Hima lakini wa mwisho. Amada akasema naye. Upesi mama, upesi.
Kuwa rais wa Zanzibar, na insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu akujalie upite kwa kura zilizo nyingi sana. Kwa hiyo naomba kwamba hapo ukishapita uje uone mwenyewe, sio kusikiliza ujumbe tu kwamba ni hivi ni hivi, kwa sababu ukija ujumbe hakuna utekelezaji, lakini ukija mwenyewe ukiuliza shida zetu, basi tutakuonesha wewe mwenyewe binafsi. Kwa hilo mimi nimemaliza.
Mmemwona huyo eh? Mimi naye karibu twalingana, au sio? Lakini huyo alikuwa katibu wetu wa vijana. Leo kafikia hatua hii.
Safari. Akina baba mliosimama, mbona mnaniangusha jamani? Safari, safari. Asante sana ndugu makamu mwenyekiti wa chama chetu, ndugu mwenyekiti na mwenyeji wetu, mwenyekiti wetu wa chama wa mkoa wa Wete, ndugu naibu katibu mkuu wa chama, ndugu kaimu mwenyekiti wa jimbo la Pandani, ndugu viongozi mbalimbali tuliofuatana nao, viongozi wa jimbo wa matawi, ndugu wanachama wenzangu, wananchi kwa jumla tuliopo, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Habari ya asubuhi jamani. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, kwa kutujalia tukakutana kwa ajili ya jambo la kheri kabisa la kuzungumza mambo yetu. Tumshukuru alhamdulillah. Tulianzia leo, siku imekuwa nzuri, maanake tulianzia jambo la kheri la dua, tumetoka pale tukaja hapa. Kwa hivyo kama tuliwaweka kidogo, tulikuwa tukifanya jambo ambalo ni zuri kwetu sote. La pili, ndugu zangu, naomba niwashukuru kwa dhati, niwashukuru kwa mahudhurio yenu kuja kusikiliza yale ambayo nyinyi kusema na kusikiliza yale yaliyopo, kujadili mambo yetu kwa ujumla. Lakini niwashukuru zaidi wale ambao wamepata nafasi ya kusema. Mimi naamini kwamba wanawakilisha matatizo yetu sote. Tuwashukuru, tuwapongeze vile vile. Kabla labda ya kuzungumza jumla, nadhani ni vizuri niende moja kwa moja, na kwa sababu ya muda tulionao leo, maana leo tuna shughuli kubwa, au sivyo? Wapi? Uwanja gani? Uwanja wa OPEC bwana, wa zamani. Kwa hivyo kwa sababu ya muda naomba niende moja kwa moja katika yale ambayo tuliyauliza. Kama tutakuwa na muda tutayaeleza na mengine ya jumla ya manufaa kwetu sote.
La kwanza, kama alivyouliza Sheikh Hamisi Ali Hamadi kuhusu suala la madrasa, na naomba hili niliunganishe na lile ambalo kalizungumza Dedes hapa kuhusu madrasa za kina mama kwa ujumla wake. Suala la madrasa kama mlivyosikia tulivyolisema, hii si suala la kwamba limekuja tu sasa hivi. Kwa anayetaka kuangalia aangalie katika ilani yetu ya chama ya mwaka 2020. Tulieleza kwa ujumla namna gani tutatumia zile njia ambazo Mwenyezi Mungu katuwekea katika mfumo wetu wa dini yetu ya Kiislamu ili kuendeleza mambo yetu. Sasa suala la madrasa, sisi tunafahamu kwamba shida iliyopo inachukuliwa kama madrasa ni jambo la watu binafsi, kama vile kwamba serikali haimo. Lakini sisi tunavyoliona ni kwamba madrasa ni kituo muhimu, madrasa ni vituo muhimu. Na hata huo wakati wa ukoloni ndio maana walikuwa huwezi kuanza elimu hii ya dunia kabla kwanza unaanza Quran class. Kwa wale wa umri wangu wanakumbuka kwamba walikuwa zamani unaanza nini? Quran class. Na uzuri ni kwamba mimi ni shahidi wa hayo, kwa sababu baba yangu alianza kusomesha, alisomesha skuli kwa miaka 28 na akasomesha madrasa hii ya kwake yeye mwenyewe binafsi kwa miaka 58. Kwa hiyo tukizungumza madrasa naijua iko vipi, kwa sababu hili ni la jadi yetu tokea babu wa babu yetu. Basi sisi tumekuwa ni watu wa madrasa, akaja baba wa babu yetu, akaja babu yetu, akaja baba yetu. Sisi wengine tulipitishwa njia nyingine, lakini bado tumo tunaendeleza jambo hili. Lakini kwa ufupi, ndugu zangu, tuseme kwamba katika mfumo wetu wa dini yetu ya Kiislamu kuna jambo muhimu ambalo bahati mbaya hatulitumii, ni suala la watu kutoa zaka. Kuna wengine hapa tunaweza kujiona maskini, lakini kumbe tukijiangalia tuna wajibu wa zaka. Na zaka si jambo la hiari, zaka ni jambo la lazima. Shida ni kwamba serikali imechukua majukumu ya kusimamia masuala ya Waislamu, lakini hili jambo la zaka halijatiliwa nguvu. Tumefahamiana uzoefu lakini uliopo katika nchi za wenzetu, tena ndogo ambao Waislamu ni kidogo, zaka wameitumia vizuri, imewajenga na inaendesha mambo yao. Hukuti madrasa ambao ni maskini, hukuti walimu wa madrasa ambao ni maskini. Kwa hivyo tulichosema sisi kwa ufupi, ndugu zangu, na ambacho nitakwenda kukisimamia kama rais wenu inshallah, ni kuanzisha mfuko wa zaka. Hili sijalianza pia na mimi mwenyewe leo, toka mwaka 2007 nilipopewa kazi ya kuandika sheria ya wakfu hii ambayo ipo leo ya kamisheni ya wakfu ya mwaka 2007. Nililiweka hilo baada ya kushauriana na wenzangu kwamba tuwe na mfuko wa zaka lakini uwe huru. Mimi najua manufaa yake kwa sababu wakati huo tuliposhajiisha ukaanzishwa, angalau ukaanza kuanzishwa kwa kuwa na diwani ya zaka, kuna mfanyabiashara mmoja peke yake alijitolea akasema kwamba mimi tathmini yangu basi nitoe zaka milioni 500 kwa mwaka, na akazitoa mtu mmoja. Na mwenzake yeye akasema mimi napaswa nitoe milioni 100 kwa mwaka. Kwa hivyo akatoa milioni 100 zikawa milioni 600. Bahati mbaya watu wakagawana, nyingine zikatiwa, sijui watu wakapeleka majimboni. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba niwahakikishie kwamba mfuko wa zaka tukiweza kuuanzisha ukasimama, tukauanzisha kwa masharti ambayo wenzetu wanaotaka kutusaidia watayakubali, kwamba uwe huru, uendeshwe na watu waadilifu na uwe na malengo yaliyo wazi, uonekane unaendeshwa vipi. Hii ni hazina ya Waislamu, hii ni haki yao Waislamu. Tusipoisimamia tunachukua wajibu.
Sasa madhumuni yetu ni hayo, kwamba kuanzisha, kwa sababu kwanza kuna pesa nyingi za ndani, kama nilivyowaambia, wawili tu hao mimi ninawajua, tuna wengi ambao hao wa daraja za juu hawapungui 130. Hao wa daraja la juu, siwaambii wa kawaida, siwaambii wengine wa kawaida, wafanyakazi wa serikali, wafanyakazi wa kawaida, wafanyabiashara, wajasiriamali, hata kina mama naeka dhahabu ndani hata kama ulinunua changa changa, lakini ukishakuwa nayo ikikaa ndani kwa mwaka mmoja, unabidi ukaipime na uzito gani, uilipie zaka, au sivyo mashehe jamani? Ni wajibu. Tunajisahau, tunachukua majukumu. Kwa hivyo sisi tunasema hii hazina Waislamu tunaamini itakuwa na fedha za kutosha kuweza kuwalipa walimu wa madrasa kama wanavyolipwa walimu wa skuli za serikali. Hilo tunaamini kwa sababu kuna fedha hizo huko nje ambako mimi binafsi na wenzangu tuliwahi kutembelea. Kuna nchi, kuna taasisi ambao wametuambia jamani, sisi tuna fedha zinazotokana na zaka na michango na sadaka mbalimbali, lakini hatuna maskini hapa, lakini hatuwezi kuzipeleka pahala zikatumiwa watu wakazila ovyo, na washajaribu. Kwa hivyo tunachosema, wala hili maana wengine wanalichanganya hili. Sisi tunachosema la kwanza, hizi madrasa tutazichukua tuziweke, tuzisimamie ndani ya mfumo wa serikali chini ya Wizara ya Elimu, ili zitusaidie katika makuzi na malezi. Serikali itakayokwenda kuiendesha, ndugu zangu, inshallah. Tunachosisitiza leo, tumeharibikiwa kwa sababu watoto wetu tunawalea kizunguzungu, tunawalea kisasa. Tumeacha mila zetu na silka zetu na akhlaki zetu kwa mujibu wa dini yetu. Tunatakiwa tuwalee watoto kwa mujibu wa maelekezo ya dini zetu, na aliyekuwa mwingine si Muislamu ana dini yake, tutamsisitiza basi huyu mtoto mlee kwa hiyo hiyo dini yako. Tunaamini sisi hakuna dini ambayo inataka mtoto apotoke, apotoshwe. Kila dini inapambania malezi bora kwa watoto. Kwa hiyo tutaichukua kuziweka humo, lakini kwenye malipo tunaamini kwamba huu mfuko wa zaka utakuwa na uwezo wa kutosha, na ulipokuwa hazitoshi, sisi tutachukua hatua kama serikali kutafuta utaratibu ambao utahakikisha kila mwalimu wa madrasa ambaye amethibitishwa basi atalipwa mshahara kama mtumishi, isipokuwa tutataka na yeye asifanye hii kazi ni maneno ya vijana ya kupass time, afanye kwamba hii ni kazi yake, anatufanyia taifa, anaifanyia nchi yake katika malezi ya watoto wetu. Kwa hivyo tunachoweza kwa ujumla wake tu hili suala la uendeshaji wa madrasa, kwa sababu leo kuna madrasa zinafungwa kwa sababu hazina wanafunzi, watu wanakwenda tuisha. Siku hizi kuna makambi sio ya kusoma, tumesahau. Kwa hivyo tukiziweka pamoja hizi zitaweza kufanya kazi, watashirikiana, na naamini kwamba tutakuwa na watoto waliopata makuzi bora yaliyokuwa yenye mwendo mwema. Tumefahamiana ndugu zangu? Na katika hili sisi tunachosema ni zaidi tu ya watu kuwalipa, lakini kuwapatia mafunzo, kuwaendeleza, kuwapatia vifaa, yote haya ni mambo tunahitajika kuyafanya. Lakini jengine na hili mlizungumza pia na habari ya yatima, ni kwamba walimu wamekuwa wa madrasa wamekuwa kama yatima. Sheikh, hili suala la matatizo ya wakulima wa chumvi, mimi nakubaliana nayo kweli. Nilipokuja kutembelea na baadaye nikaleta wataalamu wakaja wakakusanya ripoti juu ya matatizo ya viwanda vya chumvi kwa madhumuni ya kwanza kupeleka serikalini, lakini na pili kuwaomba watu ambao wanasaidia.
Mimi kitu kilichonistua kidogo ni kwamba kumbe hata wa uchumi wa buluu, maana niliwauliza mimi, hii chumvi iko chini ya uchumi wa buluu, iko chini ya uvuvi, iko chini ya kilimo, iko chini ya nani? Lakini watu wakaishia kutazamana kwamba kumbe chumvi kweli imesahauliwa, haijulikani iko pahala gani, na ni kawaida lakini ya chumvi hata kwenye maisha ya kawaida ikisha tu itakumbukwa wakati wa kupikwa, lakini baada ya hapo hata hapo ilipowekwa mpaka kwanza mtafutane, au sivyo? Uikuti kuwekwa ukumbini na uko jikoni itachokomezwa huko mpaka ikatungiwa nyimbo kutokana na chumvi na. Lakini ndugu zangu niwaambie mimi, usema vizuri nani Sheikh Idi kwamba chumvi ni biashara kubwa. Wanasema wenyewe chumvi ilikuwa thamani yake katika soko la dunia ilikuwa ni dola bilioni 20, 21, lakini inategemewa ikifika mwaka 2030 biashara ya chumvi itafikia dola bilioni 30 katika soko la dunia. Si shilingi hivyo, dola bilioni 30. Na kila chumvi inavyokwenda sasa hivi watu wanatafuta chumvi iliyokuwa bora, na chumvi sio tu kuwa bora kwa maana yenyewe kama ulivyosema na umesema sahihi, chumvi yetu ni bora kwa sababu inatoka katika bahari, katika vyanzo ambavyo ni safi, havina makemikali, havina havijaharibika. Lakini la tatu ni kwamba hii chumvi sisi kama tunavyoivuna, kuna namna ya kuifanya ikapata bei, chumvi hii ikapata bei mara tatu zaidi kuliko hivi tunavyoitoa baharini hapo kwenye mashamba ya chumvi. Kuna mambo mengi ambayo yanaweza yakafanyika kwenye chumvi, chumvi ile ikawa na thamani kubwa sana. Tatizo la msingi ni kwamba kweli kama serikali tulionayo haikuwa na maono kuhusiana na jambo hili, lakini mimi binafsi yangu hili nimelisema serikalini kwamba tunahitaji hili jambo na naona uwezo wake, kwa sababu sasa hivi kuna watu wanaochoma chumvi ile ikatiwa kwenye nini mwanzi tu, ikachomwa na mwanzi wake, bei yake inakuwa karibu mara tano ya hii chumvi tu, ni ile ile lakini imesarifiwa. Kuna chumvi leo inatiwa pilipili manga tu ukaiuza bei mara mbili au tatu ya chumvi, na ndio ilivyo, ukaitia na vitu vingine. Sasa tunachosema sisi, ahadi yetu ni kwamba kama nchi Zanzibar, yale mambo ambayo tunayo tunaweza kuyauza kama ni biashara yetu. Mkipeleleza sasa hivi, ndugu zangu, hao wenzetu wanasema tu, wanapiga kelele, wanakwambia maendeleo, lakini uchumi wa nchi yetu sasa hivi umekuwa wa kutumia, sio wa kuchuma. Maana ukiuliza leo hii Zanzibar hasa biashara yake nini? Eti jamani, ukiachia karafuu ni utalii utaambiwa, lakini utalii kitu cha kutegemea kweli ukasema ni biashara? Kitu ambacho watu kukitokea maradhi ya mafua tu basi biashara hiyo inakuwa haifanyiki. Tumeona wakati wa COVID. Kwa hiyo sisi tunachosema ni kwenda kuwatafuta utaalamu, kwenda kuiwezesha sekta hii, kuifanya ni sekta rasmi, tukaitafutia wataalamu, tukaiendeleza. Zanzibar tukawa na bidhaa ya chumvi ya Zanzibar ambayo tutaiuza kwa maringo nje, tutaiuza kwa fahari. Hili ni jambo ambalo linawezekana. Kwa hivyo haya ni maono yetu, na kwa sababu tunalijua, inshallah ahadi yangu ni kwenda kulitekeleza. Lakini kwa ujumla wake tuliseme ili tulichanganye pamoja suala la mabadiliko ya tabia ya nchi na namna ambavyo haya mashamba yameathirika, na kilimo pia kimeathirika. Tulikuwa na eneo la Tovuni Kiungoni pale, limeingia maji watu karibu 200 wakakosa pa kulima. Tukaenda tukajenga tuta, lakini tukajenga tuta, mimi niseme la kienyeji, tena kwa pesa nyingi. Lakini leo nimeambiwa athari inaanza kurudi kidogo kidogo. Sisi, na haya yamekuwa ni maono na maoni yangu hata sasa hivi, na nimewahi kuzungumza na watu wa Holanzi ambao ni wataalamu wakubwa katika eneo hili. Hii Pemba yetu na hata Unguja, lakini Pemba ni zaidi. Tunahitaji, kwa sababu leo ukitazama bahari ya Pemba inavyoingia kwenye nchi kavu, ni kwa sababu tu hatukuchukua hatua ya kuizuia baadhi ya mahala. Wenzetu wamechukua hatua hizo, wakajenga kingo tokea takriban sehemu kubwa ya bahari yao ili kuzuia maji isije. Lakini leo hapa Pemba ukiangalia na maeneo mengi kama pale Tovuni, upo uwezekano wa kuzuia bahari isije. Chokocho hapo uliposema kwa ng'ombe, na sehemu nyingi, Furaha pale Pujini, ule Mtangani, kuna sehemu nyingi sana. Na kwa upande huu huku ukiangalia, ukianza tokea kule Tundaua na sehemu nyingine, tulichokubaliana au tulichowaomba mimi, na inshallah tutakapopata kuisimamia hili, ni kwanza kufanya ramani ya Pemba nzima, wapi kuna athari ya bahari kuharibu kuingia kwenye nchi kavu, halafu watushauri teknolojia gani itumike kuzuia hilo, na halafu kuchukua sasa hatua ya kuzuia hiyo bahari. Uwezekano huo upo, na wala si kwa pesa ya serikali. Wapo watu wana pesa nyingi za kusaidia kwenye shughuli za kimazingira, na inshallah hilo tutakwenda kulitekeleza. Kwa hiyo haya tunayazungumza sasa hivi ni kwa sababu kukosa ile mipango, lakini na serikali yenyewe inshallah tutatenga pesa za kutosha kuhakikisha kwamba miradi hii au shughuli hizi tunazifanya, kwa sababu hali ni mbaya kadri siku zinavyokwenda. Lakini kuna maeneo mengine badala ya kwamba iwe shida, mengine tunaweza tukayafanya yakawa ni neema pia. Ni namna tu ya kutumia hizi. Ndio maana tukasema tusifanye sehemu moja moja, tuje na mpango wote uliokamilika. Hii ndio hali yetu, hatua gani tuchukue. Kwa hivyo hili mimi naomba nilizungumze kwa ujumla wake kama hivyo tulivyozungumza kuhusiana na swala zima la mabadiliko ya tabia ya nchi. Kuhusiana na soko la uhakika, swala la maji, sisi tunachukulia kwa ujumla wake kwamba eneo linalozalishwa chumvi kwamba lile ni eneo la biashara, ni eneo la viwanda. Lazima upeleke huduma ya umeme, upeleke huduma ya usafi vyoo, upeleke huduma ya maji. Huyo anayekuja kukagua anunue chumvi yenu, hayo lazima atakuja kuiangalia, ndio biashara. Ukitaka biashara ipate bei kubwa, lazima ndugu zangu uweke mazingira yanayolingana na ile biashara huyo atakayekuja kununua. Leo kwa sababu ndio hivyo, atakuja mtu mtaeka rundo, atakuja kuchukua anayotaka, iliyobakia ataiwacha, utajijua mwenyewe pa kuipeleka. Lakini huko sio tunakokwenda. Sisi tunakwenda chumvi kama ni sekta, chumvi kama ni biashara, na ni zao la Zanzibar, sio la mkulima, sio la mzalishaji tu wa ShengeJuu. Ni zao la nchi, na tutalifanyia branding maalum kwamba hii ni chumvi ya Zanzibar, ili mtu huko apambanie, agombanie kuinunua, isipelekwe kimya kimya kimya. Na hiyo ndio biashara ya kisasa ndugu zangu duniani. Kina mama madrasa nadhani nimeshalijibu. Swala la Ambasha nadhani nimelijibu kwenye swala zima la, nimekwenda Ambasha pia nimeona ile hali ilivyo, inahitaji kusema kweli hatua za pamoja, lakini sio za udoho udoho, tuzichukue na nia yetu ni hiyo. Sheikh Kasim, kuhusiana na vijana kuwezeshwa na pamoja na mahari ya kuoa.
Tena sio kuoa mmoja bwana. Muoe sasa. Watoto wamekuwa wengi hawa. Akina mama kwa hili watanisame. Najua huku hakuna shida kubwa ya hivyo pia. Lakini ninachosema kwa ujumla, ndugu zangu, mimi nakubaliana nayo kwa 100%, na kama mnasikiliza kwenye hotuba zetu hili tunalisema. Na uzuri ukisoma hichi kitabu chetu cha ilani sura ya 18 tumeeleza kwa urefu kwamba tatizo tulilonalo ni kwamba watu, serikali mimi niseme tulionayo, na ndio ukweli, haijakuwa na mipango madhubuti ya kwamba tuna watu tunaohitaji tuwafikishe, lakini hakuna sababu nchi kijana yote kwamba asiwe na ajira. Nawaambia hili kwa dhati, sio kwamba nasema kwa sababu moja. Kwa mfano, wewe unajishughulisha na kilimo, nchi hii ina hoteli zaidi ya 700, tena nyingine hoteli kubwa, lakini 80% ya mboga mboga zinazotumika kwenye yale mahoteli zinatoka nje ya Zanzibar. Zote hizo mboga mboga, mchicha, sijui nini, celery, sijui nini gani wanazotumia, cabbage, zinatoka nje ya Zanzibar, ambao ni biashara kubwa sana. Mimi pale Pandani Kijuki na kieneo ambalo mimi nalima, lakini kwa namna yangu ninayopenda, namna ya kuhifadhi miti ya asili. Ukitaka sasa hivi najua wengi watoto vijana hawajui hata chocha ni nini, wengine hawajui mbura zimekaaje, au si kweli? Chongoma hawazijui. Sasa mimi nimefanya kazi hiyo ya kuhifadhi, na leo tunavuna alhamdulillah kwa wingi tena. Lakini kuna rafiki yangu mmoja alikuja kutembelea akaniambia, wewe hapa una maji, una mbolea, kwa sababu ili uendeleze vitu hivi nilichukua ng'ombe kutoka Arusha nikaweka pale kwa ajili ya kupata mbolea zaidi kuliko, lakini tuna maji alhamdulillah ya kutosha. Akaniambia mimi niko tayari, hawa vijana wako niwaletee mbegu, niwaletee na mtaalamu walime zile wanahitaji kotimiri, yani zile vitu vya kuongeza ladha tu kwenye chakula. Anasema yeye anatumia shilingi milioni 3 kila mwezi kwa ajili ya vile tu. Umefahamu? Sasa leo 80% vinatoka nje ya Zanzibar. Mayai 80% yanatoka nje ya Zanzibar. Kuku 90%, wengine wanatoka sijui mpaka Brazil, wanaletwa Zanzibar. Samaki, kuna baadhi ya bidhaa za bahari zinatoka nje ya Zanzibar. Sasa haya tunachosema sisi, kama leo tutamwezesha mtu wa bonde la Msani. Bonde la Msani limekaa pamoja kusema mnalima tikiti, lakini ukilitizama kwa mwaka bonde la Msani pengine linatumika miezi 4. Zamani tulizoea linatumika muda mrefu mrefu zaidi, lakini tukimwezesha kijana leo akalima kisasa, kulima kisasa bwana, unaweza kwenda shamba na tai yako na ukalima na ukazalisha kweli kweli bwana, ukalima mara moja ukavuna tungule miezi 4 mfululizo. Tumekwenda nchi za wenzetu tukayaona, wala si jambo kwamba kubwa labda waje kama alivyokuja wa China Msani wakauvuruga wote msaa. Ni vitu vya kawaida vinavyohitaji tu mipango na pesa, wala sio nyingi. Nia yetu sisi kwenye eneo hilo kuwawezesha vijana walime, wauze, tunaamini kwamba watapata ajira. Lakini kuna maeneo kama unavyosema, kuna watu leo wana degree lakini wako wana wengine tumekuta wanaanika dagaa kule fungu refu. Lakini ndugu zangu, ukienda kwenye mahoteli yote Zanzibar takriban watu ambao wamewekwa ndio maofisa utumishi wa kwenye yale mahoteli, 90% wanatoka nje ya Zanzibar, hasa kutoka Kenya. Tunachosema sisi, tutawaweka vijana wetu, tutawatafutia maarifa, tutawaongezea maarifa, tutawapa fursa ya nao kwenda kusoma katika hizi taasisi ili waweze kuajirika. Shida yetu tunawapa elimu vijana wetu, lakini hatuwapi maarifa yanayohitajika kwenye soko la ajira.
Digrii watu wako watakutazama, lakini wakikuuliza maswali mawili matatu, sasa una digrii lakini hujaajirika. Tunachofanya sisi ni mpango wa kuwawezesha vijana wetu waweze kuajirika, na hili si pesa nyingi. Kijana ukimfundisha miezi 6 tu akapata maarifa, halafu tukishakuwa na kijana wa kuajirika, tunamwambiaje mtu wa kutoka nje ya Zanzibar aajiriwe Zanzibar, kijana wetu akae mtaani? Haiwezekani. Hili sisi hatutolionea haya. Sisi mtakaotuchagua ni nyinyi, tuwatumikie nyinyi. Hii ndio kwenye nchi yenu, na hapa ndio pa kupata ajira. Ajira katika nchi hii inayotokana ama na uwekezaji au shughuli ya kiserikali, hiyo ni haki yenu ya kwanza. Hiyo ni haki yenu, si sadaka wala si kuonea huruma. Na tutaweka sheria, tutaweka utaratibu wa hilo. Lakini na kuna maarifa mengi ambayo vijana wanaweza kupata ajira. Kitazama wenzetu leo sisi tuna shughuli nyingi tu ambazo zinahitaji vijana. Leo hapa Pemba ukitafuta kijana wa kupiga picha tu hamna, ndio ukweli. Huyo wa kupiga picha utapata ndio wa nini, lakini wa kwamba anafanya shughuli kama hizo ambazo ni muhimu, wa kutengeneza mambo kama haya ya kisasa ni vitu ambavyo havina nini. Lakini mimi niwaambie, hata hao vijana wetu walioajiriwa leo, unakuta kuna watu ni wahasibu, wana ofisi zao za uhasibu, lakini ukweli hawapati kazi zenye pesa kwa sababu wanahitaji maarifa ya kuongezewa. Sisi tutaongezea wapate kazi zenye hela, waajiri na wenzao. Mimi nimekuwahi kuwa na ofisi yangu ya uwakili, na wajua nilikuwa nawaonea vijana huruma kupata pesa wakalipia ile kodi hawawezi. Lakini mimi ninajua kutoka na maarifa niliyokuwa nayo, nilikuwa naringa nachagua kazi ya kuchukua kazi. Bwana we katafute watu wako watakufanyia kazi kwa pesa kidogo tu. Lakini mtu anakuambia wallahi unamchaji mtu mara 5 ambako ingeweza kutozwa bei ile. Mtu kaja anataka kazi ile, kuna mwingine angeweza kumtoza milioni 4. Wallahi mimi nilikuwa namchaji milioni 36 na anakubali nifanyie kazi ile mie kwa milioni 36, anaacha mtu ambaye angeweza kumtoza milioni 4 tu. Inahitaji maarifa, inahitaji uwezo, inahitaji mambo ya kisasa, watu wawe na uelewa na yafahamu haya. Ndio maana mimi nawaamini vijana wa Zanzibar, tuna vijana wazuri, hawaendelezwi. Mimi nimefanya kazi, nimekuwa ofisi ya DPP, vijana 32 ndio wachukua. 30 ni wa hapa hapa Zanzibar, tumewafundisha, ikafika pahala leo serikali ikawagombania, nimeondoka wote wamewachukua. Hasa si hawana uwezo kwa sababu hawaendelezwi. Kwa ndugu zangu, tunakweli, kwa sababu haya maarifa tunayo, haya maono tunayo. Ndugu zangu vijana, mimi naomba niwape amani. Inshallah Mwenyezi Mungu akituwafikisha kwenye hili, basi mimi ninaamini kwamba hili ni jambo ambalo tunaweza kulipatia dawa, na utaoa utachagua mwenyewe. Daaminia kikundi cha swala cha kuwezeshwa kwa ujumla wake, shida ya maji na hili swala la vifaa pamoja na mtaji. Sisi tunajua kwamba hili ni tatizo kubwa. Kama una kikundi wewe ushatusaidia, kwa sababu wewe ushatangulia, ushasimama mwenyewe. Kazi yetu chini ya uwezeshaji sasa hivi liliopo ni kwamba wenzetu hawana wanachofanyao ni kurasimisha umaskini, si kumtoa mtu kwenye umaskini. Kurasimisha umaskini ni mtu kwenda ukampa 500,000 ukamwambia eti ushampa mtaji wa biashara. Sisi tunachotazama ni wewe unaweza kufanya lipi, tukakutafutia na watu wataalamu. Hawa wataalamu wetu wa kilimo kwa mfano, sisi hatutawacha maofisini, tutawaambia wenyewe waunde kampuni. Sisi hatuna choyo kwamba mtu, kwa sababu tunajua uko serikalini hawapati kitu.
Hiji mshahara wanachopata kidogo. Nia yetu tuwaambie hawa wataalamu wetu wa kilimo, hebu undeni kampuni tuwapeleke popote duniani mkapate maarifa ya hii swala la kilimo, hasa kilimo cha kisasa. Baadaye tutakuja tutaingia mkataba sisi na hiyo kampuni yenu iwaendeleze wakulima, lakini tunapotaka wafike hapa, leo wako hapa, kesho wafike hapa, mtatuambia tunahitaji tuwafanyie nini. Ndio utaratibu wetu tutakwenda nao. Hatutochukua mtu kutoka Korea wala tunao vijana wataalamu wa kutosha. Ni utaratibu, ni maono namna gani ya kuwatumia. Tunaamini tukifanya hivi wao watafurahi, watafanya kazi zao na watu wengine wataweza kuendelezwa. Leo hakuna mpango huo, hakuna kabisa. Na suala la maji nadhani nimelieleza kwamba kama ni eneo la kilimo, maanake miundombinu ni pamoja na kuwafikishia maji. Lakini kama ni maji mtaani, ni bahati mbaya hii nchi yetu ndio nchi yenye maajabu hayo peke yake duniani, ya kwamba yale maji yanakuja kukuomba yenyewe, yanakuja. Zikinyesha mvua, jamani, maji si yanakuwemo, maji yanakuja mpaka mlangoni, au vipi? Si yanakuja ukichupa, si pana maji tele tena, lakini ndani hayamo. Sasa hii anakuambia tu kwamba kuna tatizo la maarifa. Wenzetu wana shida ni majangwani na maji yanafika ghorofa ya 40. Sasa sisi haya maarifa tutakwenda kuyarekebisha kwamba mtu anapewa kazi lakini haifanyi, pesa zinaliwa. Lakini nchi ambayo ina maji ya kutosha. Bi Sabiha kikundi nadhani nimekieleza juu ya hatua tutakazochukua katika kuwawezesha, kuwasaidia na kuwaendeleza wajasiriamali wote katika mpango wetu wa uwezeshaji. Sheikh Ahmad Omar, suala la Pandani na bonde la Msaani. Wallahi ni katika mambo yanayosikitisha sana, lakini yanasikitisha kwa sababu ukisema una kiongozi manake lile jambo na yeye awe analijua. Sasa leo una watu hawajui hata hiyo Msaani iko wapi, hawajui Msaani kuna nini, hawa kabisa. Watu wako ndani, anapelekewa kwenye makaratasi. Na mimi hayo nimeyaona, naweza kuwa shuhuda. Mambo mengi yanakuja kwa sababu watu hawafanyi kazi, wana take advantage, wanatumia hizo fursa. Msaani mimi naijua vizuri kwa sababu mimi naweza kusema ule Msaani wa kwetu unanihusu kwa sehemu kubwa. Tokea babu wa babu yangu kazikwa pale Msaani, baba wa babu yangu kazikwa Msaani, na yeye mwenyewe babu yangu kazikwa pale Msaani. Tuna kipande, na nashukuru wa China walipokuja kuvuruga Msaa, lile eneo ambalo lilikuwa na msikiti na makaburi ya wazee wetu, lile waliliheshimu mpaka leo, alhamdulillah, lipo, liko vizuri. Nia yetu kwenda kulihifadhi. Lakini liliopo Msaa JKU, lile eneo walilonalo, hilo walilokuwa nalo asilia, kwanza linajulikana hata kwenye makaratasi. Hilo walilokuwa nalo asilia ni kubwa, wanapaswa wanyang'anywe, wabakishwe na eneo ambalo wataweza kulitumia. Sisi nia yetu ya Msaani na mabonde mengine kama Msaani. Unajua leo Msaa, ndugu zangu, na mabonde kama yale leo yanakaa muda mwingi hayana kitu. Kwa sababu gani? Kwa sababu kila mtu ana kijipande chake basi, kila mtu ana kijieneo chake cha maji, kila mtu una kieneo chako robo eka. Robo eka haikufai wewe, unakuwa ni kama mchungaji huyu wa kienyeji. Anafika pahala anakonda yeye, anakonda na mchungaji. Sasa hujui mchungaji nani, Kwa sababu wote hali tabani, wale wote hali dhaifu. Tunachosema sisi, msaa ule unaweza ukatumika.
Siku miezi 12 katika mwaka na ikawa na tija, kwa sababu msaa wa kulima si wenu. Kwa nini tusiwe na mpango ambao msaa ule wa kulima mtautumia kufuga, mtautumia kulima mboga mboga, mtautumia kulima mpunga? Vyote hivi si vyenu. Kama ni ng'ombe, sisi tuwawezeshe serikali, tuwatafutie wataalamu, mutengeneze malisho, mutengeneze sehemu ambayo jamani, hili bonde letu hapa tunafuga ng'ombe wa kwetu, nini wa kwetu, hata kama kila mtu atakuwa na ng'ombe wake, lakini mmekubaliana mtakayopata kule si ni mbolea mtatumia kwengine, sehemu mtakaolima kama ni mpunga, nakubaliana eneo hili tunalima mpunga, Kuna eneo hili tunalima mboga mboga au tunalima kitu gani. Sasa hivi hakuna mpango wa matumizi wa haya mabonde, ndio shida iliyopo. Kila mtu kashika kieneo chake, halimi, analima siku anazotaka. Sisi tunasema ile jamani ni mali ya taifa. Ardhi ya Zanzibar ndogo, Zanzibar nzima ardhi yetu haizidi eka 650,000. Tazameni kule bara, ardhi yao ni karibu ekari milioni 234. Sisi hata moja haitimii. Lazima tuitumie vizuri. Nchi watu tunajitahidi bwana. Tazameni wadogo wadogo, Mungu atuwekee hapa. Anasema nani kwamba watu hawaowi, lakini alhamdulillah kwa kazi hiyo nadhani kwa Tanzania tunaongoza. Mashallah, Mwenyezi Mungu atuzidishe nguvu, maana wengine nguvu zimepungua, sisi huko zinazidi. Hii dhiki hii ndio kama Mungu anasema nyie kweni na dhiki nyingine, lakini hamtakuwa na dhiki hii. Kazi alhamdulillah. Sasa lakini tunahitaji kutafuta mipango ya kuishi, hawa watoto wasidumae, wawe vizuri, wawe na afya. Ndio mpango wetu. Kwa hivyo sisi tunachokwambia kwamba kama kuna watu, hata iwe ni taasisi ya serikali imechukua ardhi ya wananchi, tutanyang'anya, wataitema, tuwape watu waitumie. Lakini tunakuja na mpango madhubuti wa matumizi haya mabonde yaweze kutumika tena vizuri, yawe na tija. Inawezekana, tumeona kwa wenzetu. Ndugu zangu, tunafahamiana? Yes. Sheikh Hamadi Omar, nimalizie kilimo na kwamba watu kwamba hamna maji kweli katika maeneo mengi yani, na hapo inapokuja kuletwa hiyo miundombinu bei yake unaweza ukakimbia. Kama hiyo unaosema eneo la bonde la ng'ombe kwa jinsi ilivyovamiwa na chumvi, hili nadhani nimelieleza, na suala la kuwezesha wakulima kwa ujumla ni hivyo. Lakini ndugu zangu, nimalizie kwa kusema tu kwamba kwa kweli umasikini tulionao, kwa kweli shida tulizo nazo kwa sehemu kubwa ni kwa sababu tuna serikali, tuna watu wanaingia kwenye serikali. Ndio mzizi wa fitna, watu kuingia kwenye serikali kwa njia hizi za panya rodi. Lakini leo tukiwa na mfumo ambao jamani, nyie watu wa ShengeJuu ndio mnasema huyu ndio tunayemtaka. Wananchi wa Zanzibar wanasema tunamtaka huyu, na yeye ndio akaingia, huyu atakuja kuwatumikia. Ndio maana sisi tunasema kwamba sisi cha mwanzo tutakachofanya ni kuondoa huu mzizi wa fitna wa kwamba kuna watu hapa ni mabwana, watakaa, wataingia wanavyotaka wao, watajiweka kwa nguvu, hawana wa kuwauliza watakalofanya, na wakiulizwa washaiba, wakiulizwa wakiambiwa wakali kweli kweli, kiasi wa wakali, kwa sababu kwa wao wanaona wana wajibu kwenu. Nchi ni ya wananchi, wananchi ndio wafalme. Ndio maana tunasema sisi cha mwanzo ni kwenda kuhakikisha mwananchi ndio mfalme. Mmenipa, mmekuja hapa tumezungumza sana, ukasema jamani mipango mizuri, lakini naingia serikalini sitekelezi lolote. Ufike wakati wenu mseme, bwana wewe ulikuja pale chini ya mwembe, tukakaa tukakusikiliza, tukaona maneno yako mazuri, tukakupa kura, kumbe huna lolote.
Huyo ni haki yenu, mniondoe. Huo ndio ujana nchi, na hivyo ndio nchi inavyoendeshwa kistaarabu. Na tukiwa na mfumo huo, wallahi dhiki hizi zitaondoka, kwa sababu kiburi cha watawala kitaondoka, maonevu yataondoka, dhulma zitaondoka. Hiyo ndio misingi ya kuendesha nchi. Ukishakuwa na mfumo, mwananchi akifika wakati hakuridhika na wewe, akuondoe, ndio haki yake. Kwa nini umnyang'anye haki hiyo? Na ukimnyang'anya haki hiyo, maana yake wewe utakuwa na mali ya watu, lakini hutaki kuleta hesabu, hutowajibika, uwajibikaji hautokuwepo, utakuwa na uzembe, wizi, ufisadi, ulafi. Mwenye cheo ndo atakuwa bwana. Hamwezi kuendesha nchi hivyo. Nchi yetu wastaarabu hatutaki iendeshwe kihuni kama hivyo. Hawa watoto wetu tunataka tuwakabidhi nchi vijana. Tunataka sisi, ahadi yangu mimi inshallah ni kwenda kuwanyoshea nchi yenu, tuje tuwakabidhi nchi yenu, muje mshindane kwa hoja. Kama mtu CCM ana hoja, watu wamsikilize, aseme CCM mwaka huu bwana, mbona wamekaa vizuri, wampe, kuna shida gani? Wote si wananchi, ndio wenzetu wanavyofanya. ACT leo mna nini? Na sisi tuna serikali ya umoja wa kitaifa, atakayeshinda atakayeshindwa washirikiane, waendeshe nchi. Mzogo, fujo, kuuana, lani kwa nini? Huu huniu tunakwenda kuondoa. Tunaposema ujinga ujinga sasa basi, ndugu zangu, maana yake ni hii, haiwezi nchi kuendeshwa kijinga hivi mkategemea mtakuwa na maendeleo. Wenzenu watakula, watahesabu noti, nyewe mtakuja kuhesabu raba bendi, ndio mtakachobakishiwa. Ndugu zangu, mimi nawashukuru sana, asanteni sana, tumekuwa na mazungumzo mazuri.
Tumemsikia mgombea wetu na kiongozi wetu. Sasa hapa akasema kwa ufupi, lakini kwa urefu atazungumzwa kule uwanja Ope Kipandani. Kuona waomba sana watu wa ShengeJuu tulioko hapa na waliokuwa hawajaja hapa.